NMB kama wadau wa Young Africans leo mkiwepo hapa kwenye mkutano wa wanachama, tuambie kwanza kama dhima mlikuwa nayo kama NMB, lengo kubwa la kuwepo hapa, kwa sababu tunajua ninyi ni sehemu ya usajili wa wanachama wa Young Africans.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hili jambo limekwenda vizuri. Sisi kama benki ya NMB tuna mashirikiano na Yanga katika zoezi la usajili wa wanachama, na kikao hiki kinawakutanisha viongozi wa matawi na matawi ndio yenye wanachama na ambao sisi kimsingi ndio wadau wetu wakubwa. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa ni kujaribu au kuweka mwendelezo wa yale ambayo tumekuwa tukiyafanya tangu tulipoingia mashirikiano haya mwaka jana mwezi wa 7, lakini pia kuwapa mrejesho wanachama wa Yanga kupitia viongozi wao juu ya nini ambacho benki ya NMB tunaendelea nacho kuhusiana na wao, na pia kuwapa masuluhisho ya changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wanakutana nazo. Kwa mfano, wanachama wengi wa Yanga ambao wanalipia kupitia NMB wamekuwa hawaonekani kwenye mfumo wa Yanga kama wamelipa ada zao za wanachama, lakini kulikuwa kuna process mbili ambazo zilikuwa zifanyike, lakini hazikufanyika. Kwa bahati mbaya imefanyika process moja ya yeye kufungua akaunti na kulipa ada, ile ada inawekwa kwenye akaunti yake. Sasa process ya pili ni NMB, yani Yanga kuambia NMB tuwape hela yao, kwa sisi tutoe zile hela kwenye akaunti za wanachama tuwawekee Yanga. Kwa hili ilikuwa pia elimu haijafika kwa wanachama kwamba jukumu lake ni kufungua akaunti na kuweka hela. Jukumu la kutoa hela kwenye akaunti yake kupeleka NMB, kupeleka benki, kupeleka akaunti ya Yanga ni jukumu la benki ya NMB.
Pamoja na hayo ya NMB, dirisha la usajili lilifungwa hivi karibuni hapa. Wewe ni mwanamichezo, mwandishi, umekaa kwenye idara ya habari ya Young Africans. Young Africa watu walikuwa na maoni tofauti kuhusiana na mshambuliaji. Hatimaye uongozi umekata kiu, wameongeza mshambuliaji pale. Maoni yako ni yapi kwenye hiki? Watu walikuwa Yanga licha kwamba imefunga magoli mengi, inaongoza kwenye ligi kwa maana kwamba kwa idadi ya magoli kinara anatoka kwao, lakini bado watu walikuwa na kiu na mfungaji kwenye nafasi ya mshambuliaji. Wewe una maoni gani?
Kwa Yanga peke yake?
Tuanze huko kwingine tutakuja kitu tuanze kwa Yanga.
Mimi nafikiri Yanga wamefanya jambo zuri na ni kweli. Hata kama viungo, hata kama mabeki watafunga magoli. Higuita alikuwa ni golikipa wa Colombia. Sawa?
Sasa.
Alikuwa anafunga sana. Yaani zikitokea penalty kwenye kona anakwenda na score. Lakini ni kipa.
Sasa.
Ndio kipa mwenye rekodi ya kuwa na magoli mengi zaidi duniani mpaka leo hii.
Sasa.
Ni kipa lakini. Kwa hata akifunga kiungo bado ni kiungo. Tunataka Mzize kama center forward afunge. Sawa?
Sasa.
Jukumu la kiungo leo kumtengenezea yeye kufunga. Akifunga kiungo ni ziada. Hata kama anaongoza Aziz Ki, anaongoza Pacome, anaongoza, hawa ni ziada ya magoli. Tunataka finisher awepo pale aweze kufunga. Kwa hiyo kumleta mshambuliaji, walikuwepo washambuliaji. Konkoni alikuwepo, nadhani ameondoka, yupo Mzize, lakini bado umri haujampa na bado hajawa na hajaweza kukidhi kile ambacho wanayanga wanakihitaji au walikuwa wanakipata kutoka kwa Mayele, sio? Kwa hiyo lazima kuwepo na mshambuliaji, goal getter, mtu wa mwisho. Kwa hiyo hata kama atafunga beki Mwamnyeto awe na magoli 15, bado Yanga itahitaji kuwa na mshambuliaji kwa sababu principal job ya Mwamnyeto ni kuwa beki. Ya, kwa hiyo mimi niwapongeze sana Yanga, wameleta mshambuliaji. Nimemuona kwenye clip. Anaweza akatusaidia kutokana na clip. Sijawahi kumuona akicheza physically uwanjani. Maana clip zile sio zinakatakata, wanakata nasema mnasema mazuri tu mabaya mnayaacha.
Wanapunguza punguza. Sasa
Kwa hiyo naamini katika yale mazuri waliotuonyesha kwenye clip, basi yale huwa anayafanya kwa wingi zaidi uwanjani, kwa hiyo atakuja kuwasaidia.
kuna kitu kitakwenda kuongezeka na Aziz Ki anaongoza kwa magoli, wanafuata kina Pacome, kina Maxi. Kuna kitu kitakuja kuongezeka akiwepo na yeye.
Naamini hivyo. Mpaka wamemleta, maana yake wao tunahitaji kitu kiongezeke. Unaona? Na sisi kama wadau, kama benki, timu ile inapofanya vizuri, wale mashabiki wanakuwa na furaha. Hata sisi kazi yetu ya kwenda kuwashawishi waweke hela kwenye account ina hai kubwa sana, kwa sababu wana furaha kuliko kumfuata mtu mwenye masikitiko, si ndio?
Hawi kubwa.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba atakuja kuongeza kitu kwenye
Tukija kwa Simba Sports Club, wamewatoa mastreka wao wote wawili kwa maana Moses Phiri na Jean Baleke. Paumal ndio ambaye amekuja hapa Simba. Unadhani Simba wanaweza kufanikiwa kwa kuwatoa mastreka wao wawili na kuingiza usajili mpya?
Kwa Simba nimesikitika. Yaani honestly kwa Simba nimesikitika kwa sababu wale wachezaji walikuwa, mimi nilikuwa naona, kwa maoni yangu nilikuwa naona wana uwezo. Isipokuwa kuna mambo ya kufix pale Simba. Kuna mambo ya kufix. Unamtoa top score wako unasema hakufai. Alafu unabaki na mshambuliaji ambaye ana magoli mawili. Si unanielewa? Unamwacha mtu ambaye ana magoli 7, unabaki na mtu ambaye ana magoli mawili. Sijui kiufundi wao wameona nini, lakini huyu aliyekuja sijawahi kumfuatilia na kujua hasa uchezaji wake. Yanga na Simba always huwa wanachagua wachezaji wazuri. Lakini ili wachezaji waje kuwa wazuri hapa na kukliki wacheze vizuri, inategemea na uongozi wenyewe wa klabu unafanya nini. Tumeshatoa matop striker kutoka Rwanda, wakaja hapa hawakufanya vizuri. Yanga ishamleta nani yule? Nani Sarpong?
Yes.
Ishamleta Juma Balinya, washamleta US Bomana, washamleta mtu kutoka Namibia.
Patrick Sibomana.
Wote walikuwa Saad Sadne, wote walikuwa wazuri sana kwenye kufunga, lakini walipokuja hapa hawakufua dafu. Sawa. Na walipotoka hapa wakaenda kule wakaendelea kufunga. Sio, unaelewa? Kwa hiyo inategemea ukishamleta hapa wewe kama kiongozi unafanya nini kuhakikisha kwamba anafunga. Mfanyie kila kitu ambacho unadhani kwamba kinaweza kumwezesha kufunga. Akishindwa useme kweli ameshindwa. Lakini naamini scouting ya Simba imefanya kazi nzuri, wamemleta, tuseme kwamba anaweza kuleta difference. Ingawa dirisha hili inatakiwa mtu aletwe kama chumvi. Sio, unaelewa, chumvi au sukari. Ukishaweka tu ukichanganya, yani sio wa kusubiria.
Kuongezea kitu.
Ndio maana ya dirisha dogo. Mtu akija hapo akliki hapo hapo kwenye mfumo. Kwa hiyo naamini kwamba amekuja mtu ambaye ataingia kwenye mfumo haraka na atasaidia. Unajua Yanga na Simba ndo football. Ndo wana, yani tutake tusitake ndo wenye mpira kwenye nchi. Huwa simuelewi shabiki wa Yanga anaposema anataka Simba ife. Na simuelewi shabiki wa Yanga anaposema anataka Simba ife.
Sasa
Sababu hawa watu wawili wanategemeana. Sasa Simba akifa Yanga atamcheka nani? Yaani ulazimishe kumcheka Azam?
hawezi kumcheka Azam akaridhika. Haiwezekani.
Yanga akifa Simba atamcheka nani? Utalazimisha kumcheka Azam? Hamna, kwa sababu ukimcheka Yanga yeye hayupo tena, unamcheka nini? Kwa hizi timu mbili ndo zimeshika kila kitu. Na mimi nawatakia kila la heri huko kwenye awamu ya pili inayokuja, nikiamini kwamba usajili uliofanyika umelenga maeneo mahususi ambayo yanakuja kuleta mabadiliko. Simba anashika nafasi ya tatu, sio kwenye ligi, akiwa na mechi kadhaa mkononi, sio ambazo akizishinda zote anarudi nafasi ya pili, si ndio? Yanga ana mechi kama moja mkononi dhidi ya huyu ambaye kwa hiyo dhidi ambaye anaongoza ligi. Kwa hiyo maana yake akishinda Yanga anaenda kuwa kileleni. Kwa hiyo naamini kwamba wakirudi watafanya vizuri zaidi.
Mwezi Februari huu unaingia na CAF Champions League inarejea. Young Africans, Simba wote wapo huko, nafasi zao ni zipi licha ya kuwa hali yao ni kama ngumu hivyo, wote wakiwa wamebakisha mechi mbili?
Tunaombea kila la heri, tunaombea maandalizi mema. Yanga wanakwenda kuweka kambi Zanzibar, na sisi kama benki NMB tutakuwa kule Zanzibar.
Bega kwa bega.
Tutakuwa nao bega kwa bega. Simba sijui wataweka kambi wapi, lakini nahakikisha kwamba hata Simba atakapokuwa kule kama NMB tutakuwa nao bega kwa bega kucherish kambi, lakini kuhakikisha kwamba wanakuwa na maandalizi mazuri ambayo yatakwenda kutoa matunda mazuri, kwa sababu wanapokwenda mbele zaidi, na sisi kama wadau tunaendelea kujivunia kwamba wadau wetu tunaofanya nao kazi wanafanya vizuri.
Maoni yako kidogo kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Tumecheza mchezo mmoja dhidi ya Morocco, tumepoteza magoli 3-0. Tuna michezo miwili imesalia. Ukitutazama ama ukitazama timu yetu kule, unadhani kuna namna tunaweza tukafuzu kuelekea kwenye hatua ya 16 bora?
Mimi nawatakia kila la heri na nawaombea heri sana timu ya taifa waweze kushinda, kwa sababu kushinda kwao ndio fahari ya sisi kama Watanzania.
Sawa sawa.
Sipendi kuwa mtabiri, lakini naamini Kongo na Zambia tunawamudu. Kongo na Zambia tunawamudu. Kwa hiyo tuendeleze maombi wa Tanzania, tuendeleze dua, tuwatakie heri vijana wetu wawe na Amani, wawe na utulivu, tusiwape pressure mitandaoni kusema huyu hivi, kusema huyu hivi. Timu yetu bado tunaijua, ndo kwanza tumefuzu kwa mara ya tatu. Tunacheza na watu ambao kufuzu kwao ni regular. Tunacheza na timu ambazo zilishachukua ubingwa. Kwenye kundi letu Tanzania pekee ndo hajawahi hata kufika raundi ya 16. Wengine wote walishachukua ubingwa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tuseme kwamba yani tuiombee heri na tuwe positive na timu yetu, na ninaamini vijana wakikaa vizuri mechi hizi mbili tunaweza kaambulia kitu.
Adel Amrouche amekula bani. Sasa timu anayo Juma Mgunda na Hemed Morocco ambao toka awali hawakuwa na timu. Hii inaweza ikachagiza ugumu wetu wa kushinda mechi ambazo tunazo mbele yetu.
Hemed Morocco alikuwa na timu kama kocha msaidizi na ndo amekuwa kaimu kocha mkuu. Analetewa Juma Mgunda ambaye ameshakuwa kocha wa ile timu kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye anawajua wachezaji, anajua falsafa za timu yetu, anajua strength ya timu yetu kwenye maeneo 1, 2, 3, anajua strength na weakness za wachezaji wetu, kwa sababu wengi amekuwa nao kwenye hiyo hiyo timu kwa muda mrefu akiwa kama kocha msaidizi wakati ule. Kwa hiyo anawaona kwenye timu, wengine alikuwa nao Simba, wengine amewaona, amekutana nao kwenye ligi. Kwa hiyo ni kocha Mgunda anaenda pale kuongeza ujuzi na chemistry kwa huyu bwana, kuweza kutumia uzalendo wao kuhakikisha kwamba tunatumia vitu tulivyokuwa navyo. Kama Samatta alikuwa alipangwa kufanya hiki ambacho hakuwa anakifanya, anaweza akamwambia hata kwa Kiswahili kwamba Samatta, sio wewe ambaye ninayekujua. Umeelewa? Kwa Samatta una zaidi ya hicho, ili Samatta aweze kufanya zaidi ya kile. Kwa mimi naamini kilichofanyika na TFF kuongezeka kwa hawa kuja katika kipindi hiki hakuwezi kutupa pengo. Hakuwezi kutupa pengo. Kama tumejaliwa kwenda kushinda tutashinda, na kama tutatoka tutatoka, lakini si kwamba tutatoka kwa sababu ya yule kocha ambaye alikuwepo. Hapana, hakukosekana kwa yule kocha ambaye hata kama angekuwepo yeye, kama kutoka tunaweza tukatoka. Kwa hiyo kuja kwa hawa, Morocco amekaa na timu muda mrefu, anaijua vizuri. Kwa hiyo sione kama kuna pengo kubwa sana. Na yeye tutampa taarifa kwamba hela yako ya akaunti yako imekatwa kiasi fulani cha pesa kwenda kwenye akaunti ya Yanga. Kwa hiyo hilo lilikuwa halijafanyika. Kwa hiyo hizo elimu tunapata platform kama hii, tunakuja tunawapa elimu kama hiyo, wanatuelewa. Na tunawaambia kwa ukubwa zaidi kwamba kwanza tunawashukuru sana wanachama wa Yanga ambao wameendelea kufanya kazi au kujisajili, kulipia ada zao na kufungua akaunti za NMB, na tunawaambia waendelee kufanya hivyo kwa sababu hii ndio njia pekee ambayo inatoa urahisi zaidi kwa Yanga kupata wanachama, lakini pia kupata kipato chake, kwa sababu njia zingine zote ni zitahitaji kuhamasishana kila siku. Kila siku tutakuwa tunahamasishana mlipe ada, mlipe. Lakini njia ya benki ni kwamba wewe utakuwa unatumia akaunti yako ya benki, na mimi Yanga akitaka hela yake nitakutaarifu wewe kwamba Yanga anataka 2000 yake ya mwezi, na nitaichukua kwa sababu wewe ni mwanachama wa Yanga, nadhani hautakuwa na kompeni kulipa ada yako ya Yanga. Kwa hiyo tunawasisitiza sana wanachama wa klabu ya Yanga walipe, wafungue akaunti zao. Na sasa hivi tumewaambia wafungue akaunti kwa shilingi 10,000 tu. Atakayeweza kuweka zaidi ya 10,000, 30,000, elfu ngapi ni yeye. Afungue kwa shilingi 10,000 na aendelee kuitumia akaunti yake. Kwa hiyo kadri unavyoitumia akaunti yako ukiweka hela, tukikuta kuna shilingi 15,000, Yanga anataka 2,000 yake ya mwezi, tutachukua 2,000 tutampa Yanga, kuliko kila siku kusubiri mpaka ifike 34,000 ndo aje kufungua akaunti. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka huo urahisi ili kuwarahisishia moja Yanga, lakini pia kuwarahisishia wao ili waweze kuendelea kufanya miamala na akaunti ya NMB. Na tuwaambie tu kwamba tunakwenda mtaani sasa hivi kwa ajili ya kuwatembelea. Dar es Salaam tutaanzia wilaya ya Temeke kuanzia Jumatatu. Tutawafikia wanachama wa Yanga kwenye matawi yao, kwenye maeneo yao walipo, kuwahamasisha, lakini kuhakikisha kwamba wanafungua akaunti. Na niwaambie kwamba tunakuja na promotion kubwa kwa wanachama wa Yanga na Simba ambao watakuwa na akaunti ya NMB. Watafurahi wenyewe. Yaani wewe wao wafungue tu akaunti na NMB, alafu mengine watuachie sisi.
Tuambie namna ambavyo
Hiyo kuwapa furaha watuachie sisi NMB.
mnabaki kutoa nyie sasa.
Yes.
Tuambie namna ambavyo mnajivunia mashirikiano yenu na Young Africans, lakini pia kwenye timu zote mbili kwa maana Simba nao.
Yeah, sisi tunajivunia sana mashirikiano haya kwa sababu haya mashirikiano yanatukutanisha na wadau wetu.
Wateja, yanatukutanisha na watu ambao sisi kwetu ni watu wa thamani sana. Yaani ukianzisha benki kama huna watu, hukutani na watu, maana yake unakuwa kwenye matatizo. Lakini sisi kama benki wateja wetu ni watu. Hawa watu tunawafikia kupitia hizi klabu. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana sana mashirikiano haya. Na ndio maana unaona leo Jumamosi tupo hapa, tupo nao. Kesho tupo na Simba kwenye mkutano wao mkuu. Unaona? Na lengo ni kwamba sisi tunaleta masuluhisho ya fedha kwa wanachama wa klabu hizi mbili. Lakini pia tunawapa urahisi wanachama wa hizi klabu mbili kwenye masuala mbalimbali. Moja, ukifungua akaunti ya Yanga au ya Simba na benki ya NMB, kuna issue ya bima ya afya imewekwa pale. Mshiko Fasta, juzi tumezindua hiyo nani ya mshiko nani akaunti za buku ambayo tumeweka pia privilege ya mshiko Fasta ambayo unaweza ukakopa kuanzia shilingi 10,000 mpaka 500,000 bila kwenda kwenye tawi la benki. Ni wewe na simu yako ya mkononi. Kwa mwanachama wa Yanga pia ana advantage ya kupata hiyo. Lakini matawi ya Yanga ambayo yatafungua akaunti na NMB yakatupa wanachama wake, tunayaangalia kwa namna nyingine. Tuna mikopo ya vikundi, kuna matawi yanafanya kilimo, tuna mikopo ya kilimo. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo NMB tunaweza tukawaofa. Tuna product za bima, wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga wanasafiri. Nitolee mfano wa Geita Dhahabu, mechi kubwa zote wanatoka Geita wanakuja Dar es Salaam. Tuseme Yanga ulipo tupo, kila mkoa ambapo Yanga inakwenda na wao wanakwenda. Watu wa Simba wale pale mpira maendeleo, kila Simba inapokwenda na wao wanakwenda. Umeelewa? Tuna huduma ya bima, bima ya ajali, sawa, ambayo sisi kama NMB tunaweza tukawapatia hawa watu ambao wanasafiri na timu. Ikipatikana changamoto, benki ndio inachukua jukumu kwa sababu mmekwisha lipa bima kwa ajili ya kukava kitakachotokea. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi ambavyo tumeviweka kwa ajili ya mashabiki wa mpira, lakini yote kwa yote ni kwa ajili ya manufaa ya klabu zao mbili za Yanga.
Shukrani sana.
Asante.